Walisema ni heri tufe, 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 walisema ni heri tufe.
Shadraka na Meshaki
Walisema ni heri tufe,
na Abednego mwenzao.
Walisema ni
Ya, karibu katika ibada za Kikosi Kazi cha Injili, ibada zinazojaribu kutengeneza watu watakaotenda makuu katikati ya hatari za kila namna, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Danieli 11 kuanzia mstari wa 31, pale maandiko yasemapo kwamba wenye silaha watainuka ili kuwazuia watu wa Mungu wasitaje kwa habari ya Mungu na ushuhuda wake na uzuri wake na uwezo wake na msaada wake. Lakini mstari wa 32 maandiko yanasema, lakini watu wake Mungu watakuwa hodari, nao watatenda makuu na kuwaokoa wengi. Tunatazamia kwamba hakuna aina ya hatari itakayozuia kuokoa wengi kutoka kwenye vifungo vya bangi, madawa ya kulevya, ukahaba ambao wamechoka nao, magonjwa ambayo wamekosa tumaini. Tunajua Kikosi Kazi cha Injili hakuna wa kuzuia moto huu wa kuokoa, kuponya, kuleta matumaini, kuwatoa watu kwenye madawa ya kulevya, kwenye magonjwa yaliyokosa tiba. Karibu kwenye ibada zinazoweza kukufanya ukawa mmoja kati ya watu ambaye wafalme, matajiri, wenye cheo watatetemeka mbele zako, na utakuwa na uwezo wa kupindua baadhi ya matamko yao yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, na wao wakabatilisha matamko hayo na kufuata maelekezo, amri utakayoitoa wewe. Ibada tufanyazo zinajaribu kutengeneza mtu wa aina hii, mfano wa Shadraka, Meshaki na Abednego, vile ambavyo mfalme alisema sasa wote wafuate namna hawa walivyotaka mambo yawe, kama kina Mordekai, ambapo wafalme walisema yule aliyetaka kumtundika Mordekai yeye ndiye atundikwe. Tunaamini neno la Mungu lililotubadilisha kwa sura hii linaweza likatuleta kwenye mamlaka na baraka hiyo. Wewe unayejiona mbona ni kama hiki kinachoongelewa mimi naweza nikawa hivyo, basi shiriki ibada za Kikosi Kazi, zimelenga kuchochea hilo tu, mpaka sura yako, mwili wako, ufahamu wako, kinywa chako vijikute vina uwezo wa kuwa hivyo, na kila mwenye mwili na kila mwenye macho anaona kweli wewe ni yule uliyenenwa, waweza kuwa hivi kwa nyakati na kipindi kama hiki. Ni kwa jinsi gani sasa? Jiungamanishe kwa namna mbili tofauti. Namna moja, unaweza ukajiungamanisha na Kikosi Kazi cha Injili moja kwa moja na kujiweka wakfu moja kwa moja na kusema mimi nataka full time nifuatilie namna za Kikosi Kazi, lakini pia na mimi nifuatiliwe, kwa sababu kutokea kwa hivyo si Mungu tu atakutengeneza, utatengenezwa na waliotengenezeka, utatengenezwa na waliotengenezeka. Hivyo itakulazimu weke wazi taarifa zako zote.
mahali ulipo, na taarifa zako ziwe za ukweli kabisa. Penye udhaifu sema mimi ni dhaifu 1 2 3. Unapofanya vizuri sema hapa nafanya vizuri 1 2 3, ili upangwe, usahihishwe, lakini pia upewe ratiba na taratibu. Ratiba na taratibu zingine zozote ambazo zinaweza zikakusaidia. Hii ni popote ulipo duniani, popote ulipo. Na wewe mtu kama wewe, kwa siku nyingi za mwanzo utalazimika, utatakiwa kushiriki ibada ya kikosi kazi fulu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tena ukiwa tunakuona na wewe unatuona. Sasa kwa teknolojia iliyopo na hali iliyopo, inawezekana tukafanya ibada ukatuona na wewe tukawa tunakuona. Lakini kama hiyo haitoshi, tutataka ukae kwenye eneo ambalo ni maalum, yani kabisa inajulikana hapo upo kwa ajili ya ibada na wala sio ile namna iliyokosa nidhamu ambayo wakati wa ibada wewe utakuwa unaendelea na shughuli zako na huku umeweka tu pengine unasikiliza sauti tu. Hapana, tutataka tukuone umekaa kwenye mazingira maalum ya kufanya ibada. Lakini namna ya pili ni unaweza ukamaliza taratibu za ibada kutoka unakosali, lakini baadaye ukajiungamanisha katika ibada zetu, kwa sababu ibada zetu kwa sehemu kubwa zinaanza kabla ibada zenu na zinaisha baada ya ibada zenu. Wakati ibada zenu ni za masaa mawili, matatu, manne mmetoka, basi Kikosi Kazi ibada zake ikiwa ni ya Jumapili yenyewe ni ya saa 1 asubuhi mpaka saa 3, saa 4 usiku, ama ikiwa ni ya Jumatano ni saa 8 mpaka saa 2, saa 3 usiku. Kwa hiyo kwa vyote vile ibada hizo ni zaidi ya ibada zingine ambazo mnazifanya. Hivyo kwa njia yoyote utatakiwa kutoa taarifa ya mahali ulipo, na huenda mahali ulipo pana watu wetu, pana makambi yetu. Tutakuunganisha na watu wetu hao ama walio karibu na wilaya, mkoa, nchi, bara ulilopo, nao watakutia moyo na kuwa karibu nawe na kukuonyesha ilivyowezekana kwao, na hatimaye wewe kusonga mbele. Kikosi Kazi cha Injili tunatengeneza watu watakaosababisha siku za dhiki kuu kupunguzwa kwa sababu ya msimamo na uwepo wao, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 22 kwamba na kama siku hizo zisingalifupizwa asingaliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Lakini kama hiyo haitoshi, basi Kikosi Kazi cha Injili naamini kuwa ibada tunazofanya ndani yake umo uwezo wa kutengeneza watu watakaovaa mavazi meupe wanapotokea katika dhiki kuu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13 na 14 isemayo, akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wewe wajua. Akaniambia, hao ndio watokao katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Lakini kama hiyo haitoshi, basi ibada tunazozifanya tunaamini zitatoa mtu ambaye maandiko yanamsema nao katika Ufunuo 12 mstari wa 11 yanamsema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Lakini zaidi ya hayo, ibada tunazofanya tunaamini zinatengeneza mtu ambaye ameandikwa katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo 13 na kuanzia mstari wa 7 inasema, tena Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hawa hawaogopi kushindwa, wanaogopa kutokuwa watakatifu. Wanaamini wako baadhi watashindwa na yule mnyama, watashindwa, lakini watashindwa kishujaa, watashinda wakionekana ni washindi, kwa sababu wamepigana, wamepenya, wamepita mahali ambapo wengi walikuwa wanasema hatutakiwi kupita, ili hali wamejichanganya na dunia, kila tabia chafu iko juu yao, wanasema watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Na kumbe dhiki kuu ni kipimo cha Mungu kuwaidhinisha, kuwaonyesha watu wake wasivyoweza kugeuka na kumtegemea yeye, ingawa dunia yote itaelekea uelekeo mmoja na kusema bila kununua, bila kuuza, bila kuchanjwa huwezi ukawa salama. Wako watu watakaosema hatutachanjwa, hatutauza, hatutanunua, lakini tutapita katikati yake kwa msaada wa Mungu ili kuyatimiza na maandiko yaliyo katika Ufunuo hiyo hiyo 15 mstari wa 2 semayo, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Sisi tunatengeneza ama ibada tunazofanya tunajua kabisa zinatengeneza watu wanaoweza kuwa wazito na wanaweza wakapita mahali popote na wakatoka wakiwa washindi, hata wakiuawa, lakini zile risasi wanazokuwa wamemimina, ile vita wanayokuwa wameipiga, kila mwanadamu mwenye macho na mwenye mwili anakiri kwamba hakika hawa walikuwa ni mashujaa wa Mungu duniani. Ninaamini namba za simu hizi zitakusaidia kupiga simu na kujua kinagaubaga nini unatakiwa ufanye kwa wewe unayejiona mimi ni kama ndiye huyu ninayezungumzwa hapa. Sasa waweza kuwa sehemu ya kikosi kazi, mfuasi wa kikosi kazi, moja ya wana kikosi kazi popote ulipo nchini, wilayani, mkoani, duniani, bara lolote, tuko hivyo. Na bila shaka hizi picha mbili tatu unazoona hapa zinaonyesha watu walio katika nchi mbalimbali, wilaya mbalimbali, lakini wanafanya na kushiriki ibada. Amini Mungu anakwenda kukufanya kama shauku ya moyo wako ilivyo. Maranatha.
Abednego mwenzao, wale vijana watatu walisema ni heri tufe, naye Danieli kwenye tundu la simba kuliko kuisujudia sanamu. Mordekai naye kuliko kuabudu mwanadamu. Akina Petro walisema ni heri tufe, walipoambiwa msinene kwa habari ya Mungu huyu, msinene kwamba naweza. Walisema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Walisema hukumuni ninyi wenyewe, hatuwezi kuacha kunena tuliyoyaona na kuyasikia. Akina Paulo na Sila nao